Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ametoa wito kwa jamii kutumia tamaduni zao kuendeleza umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania badala ya utamaduni kuwa ni eneo la burudani pekee. Mwanahabari wetu Amicus Butunga na taarifa kamili kutoka mkoani Mwanza.
Ni baadhi ya vikundi vya utamaduni wa kabila la Wasukuma vikionyesha umahiri wao katika kusakata ngoma za asili wakati wa maadhimisho ya siku ya utamaduni wa kabila hilo yaliyofanyika katika kituo cha kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa Wasukuma cha Bujora kilichoko Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza. Kikundi cha utamaduni kutoka nchini Denmark nacho hakikuachwa nyuma.
Hakika hii ni sehemu ambayo imekuwa pia sehemu ya utalii, na naamini kwamba halmashauri ya Magu itaendelea kufanya taratibu ambazo zitahakikisha kwamba tunakuwa na watalii wengi katika wilaya yetu ya Magu, na kwa njia hiyo kuongeza kipato.
Padri Fabian Mhoja ni mkurugenzi wa kituo cha Bujora.
Sanaa ya jadi imekuwa ikididimia siku hadi siku miongoni mwa jamii yetu. Hii inatokana na jamii zetu kutowaunga mkono wasanii wa ngoma za jadi. Tunaomba serikali ivitambue na kuvithamini vikundi vya utamaduni kwa kuwaendeleza kimasomo, wapewe semina elekezi ya kuboresha sanaa, wakopeshe mitaji ili kujikwamua kiuchumi.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye ndiye aliyehitimisha maadhimisho hayo na kutoa wito kwa jamii.
Tushirikiane pamoja, tuone namna ambavyo tunaweza kutumia utamaduni badala ya kuwa tu ni eneo la burudani, eneo tu hivi la mzaha mzaha. Utamaduni uwe ni nguzo muhimu katika kudumisha umoja wetu, mshikamano wetu, lakini kuendeleza nchi yetu, kuwasaidia vijana wetu wakaendeleza tabia ya kuchapa kazi, ya kuheshimiana. Lakini tuangalie namna ya kutumia utamaduni wetu kuwafanya Watanzania wasisahau mila na desturi zao.
Siku ya utamaduni wa kabila la Wasukuma hufanyika
Mwendo wa kilomita 2 kutoka ofisi za TBC zilizopo katika eneo la Level.